Idha hasanatika hasanatuka wa sayyiatika sayyiatuka fa anta mumin. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha hasanatika hasanatuka, litakapokufurahisha jema lako, wasaatika sayyiatuka, na likakuudhi likakuchukiza ovu lako, fa anta mumin, wewe ni mumin. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ndogo fupi, lakini imesheheni maana makubwa sana. Imesheheni maana hasa tukiwa katika istidad ila shahri Ramadhan, shahru mubaraku, shahru rahma, shahru muwasati, tukielekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa kukunduana. Ni vizuri kila mmoja akahakikisha amesheheni hasanati na ametakasika na sayiati. Je, ndugu yangu muumini, wewe una hasanati za kukufurahisha? Na je, umejiepusha na sayiati ambazo zitakuudhi ndugu yangu, ili uwe muumini kamili? Ni jambo, ni homework kila mmoja kulala nao na kujiangalia. Ujitahidi uwe una mema yatakayokufurahisha kila wakati, na ujiepushe kuwa una maovu ambayo yatakuletea maudhi ndani ya moyo wako kila wakati. Hapo ndo utakuwa ni muumini kamili. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani tumeutaja, umekaribia sana. Kila mmoja afanye istidadi nzuri ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mwerevu ni yule ambaye ameipembua nafsi yake na akafanya amali njema kwa baada ya mauti. Hakuna maisha magumu yanayokuja kama baada ya kufa. Hii leo uko hai, hakuna kitu chepesi, kila kitu rahisi, lakini baada ya kufa ndio utaona yuko unafanyaje hapa duniani. Kwa nini?